Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, na jana bwana ameweza kuachia ngoma yake. Nadhani sasa hii ndo surprise ambayo pia alipanga kuitoa hata toka siku ya ile Tanasha Donna All White Party, au sio?
White Party. Ya kabisa.
Mm?
Alichokuwa ameahidi kwamba atakitoa.
Mm.
Kwa hiyo manake ile ambayo ilionekana yuko location siku kwenye maua, si tukaanza kusema ni chai ile ilikuwa ni chai sijui. Amependeza pendeza, ndio inawezekana ndio video yake hii.
Yeah. Ilikuwa ni tea plantation ya
Inawezekana ndo ile maandalizi ya video ya hii ngoma au?
video ya hii ngoma eh?
Okay.
Nadhani itakuwa hivyo kwa sababu unajua tena alianza kutuonesha mapicha picha akiwa kwenye lile shamba la chai.
Inawezekana hivyo. Ya kabisa. Chai la shamba la chai.
Unataka kusema chai la shamba.
Chai la shamba. Mambo ni mengi sana
So aliweza kuposti picha picha akiwa kwenye shamba la chai na tukaona kabisa kwamba yupo katika maandalizi ya kushuti hiyo video, lakini licha hapo tena alikuwa ameposti tena sehemu zingine tena location tofauti tofauti ambazo watu tuweza kukuletea na kukwambia kwamba inawezekana hii hapa akawa na shuti video.
ya kushuti video, okay? Yeah, sure. Kweli.
Sasa hiyo video akawa anasema kwamba atitoa siku ya Tanasha Donna All White Party, lakini hatukuona.
Okay.
Na by the way tulikuwa tunalalamika sana kwamba Tanasha bwana design kama alidanganya mashabiki.
Haikutoka. Naye ameanza kuzingua.
Unajua anapotoa taarifa na sisi tukaja tukatoa, wote tunaonekana waongo.
Ya, kabisa tunaonekana kumbe sisi Tanasha ndo ametuambia na sisi kabidi tutoe.
Together mlituambia Tanasha sijui nini. Kumbe Tanasha ndo amesema. Na sisi tukabidi tutoe. Kwa hiyo tunaonekana sisi pia waongo.
Waongo pia, sure.
Lakini Tanasha naona akiwa huko Lagos Nigeria, tayari mambo bado kazi inaendelea.
Nigeria
Yaani yuko kwenye kazi na kazi nyingine zinaendelea.
kama kawaida na kazi inaendelea zingine kabisa, kazi zingine zisilale kwa sababu uko sehemu fulani.
Au sio? Yeah.
Kwa inabidi kama uko ameenda kikazi basi na kazi zingine ziendelee kufanyika kwa sababu yeye ni msanii.
Kazi nyingine zinaendelea. Yeah, by the way ni kwamba jana bwana ameweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Kalypso. Ngoma ambayo inaitwa Kalypso ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones. Na hii ngoma bwana ametengeneza Tanasha mwenyewe. Si unajua tena ni mwandishi mzuri.
Ni mwandishi pia ya.
Ni mwandishi mzuri nini yuko fresh.
Yuko vizuri sana. Msanii itakuwa full package.
Yeah.
Yaani unakuwa umesheheni kila kitu. Sio ukitaka kuandikiwa unatafuta mtu, je, unamtafuta naye akalinga kukuandikia.
Nakubali.
Kwa hiyo inabidi inakuwa changamoto. Kama unaweza kuandika fresh, lakini pia kama huwezi unatafuta mtu akuandikie.
Unatafuta mtu au sio? So ametengeneza Tanasha Donna Oketch mwenyewe, amemshirikisha Khaligraph Jones na ime produced by Motif Don. Unakumbuka huyu jamaa alituonyesha kipindi cha nyuma, alimposti wakiwa wanatengeneza wakasema kwamba hamjui nini kinachokuja.
Okay, alimposti ya wakiwa studio. Kinachofuata. Okay, da.
Hamjui nini kinachokuja.
Unakumbuka mbali sana. Nimeshasahau mimi nikasema labda ni mtu mwingine kabisa.
Tunatunza kumbukumbu.
Sure uko vizuri.
Sasa kama kijana mdogo ndugu yangu umeanza kusahau nini?
Mambo mengi ndugu yangu, mambo mengi.
Watu wanakusumbua.
Hapana, uchumi unayumbisha watu. Of course ngoma yenyewe unasikiaje?
Ngoma kiukweli kwa jinsi ambavyo mimi nimesikia ni ngoma fulani hivi ambayo imetulia, ni ngoma fulani ya mapenzi ambayo naona Khaligraph Jones ameitendea haki.
Okay. Kabisa.
Unajua ukichukua hii pamoja na ngoma ya Khaligraph ambayo pia ameitoa na Tanasha kipindi cha nyuma, Ride, kitu kama hicho.
Ameshirikishwa na Tanasha. Ile ride si ride. Yeah. Yeah.
Ukiangalia ile Ride pamoja na hii naona design kama hii ya moto kidogo, ya moto hii.
Hii hapa imeua, kabisa. Hii hapa ni ya moto.
Na ni ngoma fulani hivi ambayo unaweza ukavaibika nayo ukacheza nini, tofauti na ukiangalia tofauti na ngoma ya Sawa.
Ukacheza. Yeah. Tanasha anaimba. Sawa, ile ya kipolepole sana.
Sawa sawa, ile ni ya kipolepole sana.
Hata ile na wewe nenyewe pia ni ya kinyonge sana.
Na wewe ni ya kinyonge sana, lakini Laya ukiangalia na hii pia ni ngoma fulani ambayo wadada sasa wale wazee wa Snapchat na nini TikTok kule mnajibebisha.
Waweza kulialia. Na mnabebika bebika kwenye simu zenu. Mnajifanya mna wapenzi kumbe hamna. Hii nyimbo inawahusu.
Yeah. Kwao ni ngoma fulani ambayo kwa kweli imetulia sana. Tanasha ameua, Khaligraph Jones kaua, so sisi tunatakia kila laheri.
Ya kabisa. Kama kweli.
Tuone maajabu tu. Ina masaa 14, ina views 30,000 na 33,000.
Yeah, okay.
Masaa 14 views 33,000. Sio mbaya kwa sababu ni audio.
Kwa audio, yeah.
Au sio?
Audio kawaida sana. Kwa wanaotembeaga audio waga ni wachache sana.
Yeah.
Yaani ni kubahatisha.
Ni kubahatisha. Kina Mondi akina nani?
Wakina Harmonize nini.
Kina Alikiba.
Unaweza kutoa audio ikatembea zaidi, lakini kwa wasanii wengine lakini video ndo watu wanakuwa nisubiri kwa hamu kwamba video ipoje, atakuwaje Tanasha mle atakuwa.
Watu wana majina yao bwana. Unajua.
Kwa hiyo watu wanaisubiri kwa hamu.
Ya, na hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana huko kwenye akaunti ya Instagram, akaunti ya YouTube baada ya Tanasha kuwa ameposti hiyo kitu, na hadi sasa hivi kuna comment takriban 858 na kuna likes 4,300, lakini kuna dislike 46. Wamemsamehe.
Wachache sana, 46 wanahesabika hao.
Wameishia mumo.
Manake ni wachache sana.
Labda walibonyeza kwa bahati mbaya.
Hao ni yeye sijui inakuwa geje yani.
Sasa hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, music to the world, our girl never disappoints. Kwa sasa kwamba kama umemkubali Tanasha Donna Oketch, weka like hapa. Naona sio anazipelekaga wapi ndugu yangu.
Kama umemkubali weka like.
Kwa sasa kwamba yani wewe na Zuchu, you make me feel cool, East Africa on the top. Kuna sasa kwamba Kalypso Kalypso, our fine girl is back. Kuna sasa kwamba guys, since our girl has not disappointed us, now let's surprise her with 1 million within a week. Kwamba bwana kwa vile mdada wetu haja to disappoint, basi tumsurprise kwa kumpatia milioni 1 kwa wiki.
Ma surprise hajawaangusha kwa wiki.
Huyu mwingine hapa naona anasema kwamba likes za Tanasha Donna na Khaligraph Jones weka hapa. Kwa sasa kwamba OG has go hard on this. Anasema kwamba OG has go hard on this. Kwa sasa kwamba hii ngoma mature flow on top, vibe moto, Tanasha with the best melody, OG akawakilisha na punchline ubaya Kenya. Anasema kwamba ubaya Kenyans, we don't support our own. Anasema kwamba ngoma kali kuliko ya Wasafi. Mpige, anasema kwamba mnipinge siku mtajua kuimba kizungu. Anasema kwamba OG katuwakilisha akawakilisha fresh na punch ya line. Anasema kwamba ubaya sasa wa Kenya, wasapoti vya nyumbani, kwamba Kenyan we don't support our own.
Wakenya hawasapoti vya nyumbani. Okay.
Ngoma kali kuliko ya Wasafi, mnipinge siku mtajua kuimba kizungu. Sasa kwamba another banger from our own queen featuring the OG himself. Nipeni like zao hapa. Sasa kwamba African and outside our Africa, where this song can reach, to be blessed as you listen to this song. God is faithful. We are going to reach 2021 by the God grace.
Okay.
Sasa kwamba this is confirmation of how Kenyan music is so underrated. Sasa kwamba ngoma kali sana wanangu wa Bongo, gonga like hapa. Sasa kwamba 24 minutes niko rada. Kwa sasa kwamba this is a banger fire. Huyu hapa mwingine anasema kwamba listening to this song for 5 times. Kuna sasa kwamba wanaume kamili ni kuwa, sasa kwamba wanaume kamili ni kuwa mwaminifu. Hehehe. Donna, your vocals is sweet. Mr. OG, pongezi kwenu bwana, kazi kwetu ni kuipeleka tu number 1 on trending. Sasa kwamba wow, sasa ukitoa ngoma kali ka hizi I say utakuwa vizuri sana Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa kwamba Kenyans, let's support our queen Mama Nasibu. Like zenu ziko wapi jamani? Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, Tanzanian fans tugonge like hapa. Kwa sasa kwamba I'm in bed with headphones. This song is fire. Kwa sasa kwamba Tanasha Donna Oketch and the Khaligraph Jones here to change the industry. Pouring something news. Kuna sasa kwamba Kalypso to the world. Damn, this is banger. Kwa sasa kwamba I'm crying. No, I'm overexcited. Honestly, I can't get the feeling over this song. Kalypso. Christmas gift. Tanasha Donna Oketch and OG himself, yani Queen na Banzu. Kwa sasa kwamba let's make it trending. Kwa sasa kwamba dope Kenyan Queen and our own OG. Much love to you both. Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.